Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwela.
Mgana amefika tayari.
Najua ndio maana niko hapa.
Simama hapa kidogo tupate kitu kizuri, tupate kitu kizuri kwa watu. Na tukae vizuri tupate picha nzuri jamani. Tuko wachache. Tukae vizuri. Ambaye anahoja akae kwa hivi, na wanahoja akae kwa hivi, kama ipatikane picha. Tuko tayari jamani? Fresh kabisa. Haya, tuondoke jamani.
Champions, mambo vipi?
Kwa bro.
Kama kaa kutoka Mogadishu Family.
Alhamdulillah. Yes.
Mara mwisho tumekuja Tanga, tumeona mazoezi yako, tumeona jinsi ambavyo unajiandaa na vitu kama hivyo.
Naam.
Mgana leo amedondoka na tambo nyingi sana ametoa, na anasema kwamba mashabiki wako watampigia makofi kwa mchezo mzuri ambao atakaoonyesha. Umejiandaje kumkabili Mgana?
Na kwa nafasi pekee napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa imeleta sura ili jambo katika namna ambavyo nilikuwa naliombea liwe. Na napenda kuwashukuru wadhamini wangu ambao wameniwezesha kwa namna kubwa kufanya hili jambo na promotion yangu pia. Lakini washukuru wana Mogadishu, familia nzima na Watanzania wote kwa ujumla ambao wamekuwa wakinisupport kwa nyakati tofauti. Mimi ni mpiganaji ambaye hakuna mtu ambaye anajua ukubwa wa uwezo wangu, ila ukubwa wa uwezo wangu unadhihiri kila ninapopata mpinzani ambaye anaonyesha ni bora kuliko mimi. Kwa hivyo kama anaamini katika trick ya kuwa ataonyesha mchezo mzuri, atapigwa makofi na mashabiki zangu, basi kwangu watavua nguo namna nitakavyofanya, kwa sababu najua nitafanya vizuri zaidi. Lakini pia tukiachana na hayo, mimi kila ninapokuja nafasi ya kupigana huwa napigania ugali wangu, maisha yangu. Kwa hiyo sitazamii kama mchezo, kama ambavyo inakata kiu ya washabiki, kwangu ni ajira na ni jihadi, ni hanima. Kwa hiyo kisasi kitafanywa ila adhiri. Wasomali wanasema hivyo. Nimejiandaa bwana, niko fiti laisa kiasi. Sijui niseme nini.
Mwakinyo amechelewa kutangazwa mpinzani, na leo hii inawezekana watu wamemfahamu na vitu kama hivyo. Kwako imekuwa ngumu kiasi gani kuweza kumkabili mtu ambaye anatangazwa siku moja kabla ya pambano au siku mbili kabla ya pambano?
Mi ni professional boxer na nimekuwa kwenye taaluma hiyo kwa miaka mingi sana. Sijawahi kukutana na boxer ambaye anapigana hayuko ndani ya ulingo, anapigana yuko nje ya ulingo. Kwa hiyo siwezi kutumia kama excuse kwangu kusema chochote, nachojua tu nilikuwa nimejiandaa kama wa kumuogesha au wa kumpaka sabuni, lakini kitakachokuwa kitakuwa, na naamini katika uwezo wangu. Kwa hivyo sichukulii hiyo kama ni sababu ya kuongea chochote kwa Tanzania zaidi ya kwamba zitapigwa na inshallah tutabakisha title yetu.
Ni maandalizi kiasi gani umejiandaa kwa ajili ya kwenda kumkabili mpinzani?
Maandalizi yangu ni maisha yangu kwa ujumla. Tangu nimeamua kuwa hii ndio ajira yangu na sehemu yangu ya kupatia kipato, na kuna watu wanategemea nguvu yangu nyuma yangu, kwa hivyo nafanya tu, nafanya tu, sioni mwisho wake ni lini, nafanya tu na niko tayari kwa yoyote yule ambaye atakuwa amequalify kupigana na mimi.
Mara mwisho Mwakinyo ulishinda kwa TKO dhidi ya Patrick Allotey hapa hapa nyumbani. Tutegemee kuona cha tofauti zaidi kesho.
Mimi ukiachana na Mogadishu, ukiachana na Colorado King, mimi ni knockout artist. Yaani nikiamua na kupiga knockout na kupiga, lakini natamani kwamba miezi 8 9 ninavyokuwa najiandaa washabiki waone kile ambacho nakifanyia mazoezi kwa muda mrefu. Kwa hivyo pia natamani bondia hawezi kusogea, lakini mkitoka hapa mkaongee naye tena awe mvumilivu, kwa sababu uvumilivu wake ndio unaweza ukafanya raundi ziwe nyingi. Sio?
Kwa kipi ambacho tofauti umekiandaa mpaka hicho ambacho unakizungumza?
Mimi unaona mkono wangu nikipiga panchi mtu yoyote, hii ngumi inazama nchi mbili kwenye nyama.
Ndio.
Kwa hiyo uvumilivu wake ndio utafanya aendelee na pambano au aishie njiani. Salamu alaikum.
Bwana Hassan Mwakinyo, samahani kwa ajili tumalizie. Daniel Latei ametajwa ndio mpinzani wako, amepigana mapambano 28, ameshinda 18, 16 akapoteza, akashinda kwa KO, mawili katoka sare, akapoteza mapambano 8. Ana nyota nusu tu. Kumetokea mazungumzo kwenye mitandao kwamba bondia anayekuja hana standard za Hassan Mwakinyo, kwa maana kwamba wewe umeonekana ni bora zaidi kuliko yeye. Unalitoleaje ufafanuzi wewe Hassan Mwakinyo?
Kwanza mimi sijui kama ni bondia bora Tanzania kwa sababu alishanitoa kwenye hiyo list ya mabondia bora, na hakuna mpinzani nilimleta kwangu ambaye watu walishika kichwa wakasema huyu ni bondia kweli. Watu huwa wanabeza watu hivyo hivyo, ndo nishazoea. Kwa as long as WBO ndo amequalify kusema anastahili kupigana na mimi, ningepigana naye hata kama angekuwa kafungwa mikono nyuma hivi, licha ya kuwa anaonekana.
Hassan Mwakinyo ambaye amewasili hapa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere tayari kwa kujiandaa na pambano lake siku ya kesho dhidi ya Mgana Ambalo pambano lake ambalo litachezwa siku ya Jumamosi dhidi ya bondia kutoka Ghana ambaye anaitwa miongoni mwa vitu
Gari yake kapaki wapi hapa? Inaweza kwa sababu walikuwa wanaamini nina uwezo wa kumpiga. Leo nimeletwa bondia, wanasema bondia anaonekana uwezo hana.
Wanasema kiazi kwamba Mwakinyo anachagua watu nusu nyoto, nusu nyota.
Nini? Na sijawahi kucheza na muogo, hivyo hivyo viazi. Kwa bahati mbaya viazi ndio vimenifanya kuwa namba 1 Afrika, na wao watafute vya kwao wawe zaidi yangu, si ndio?
Na Daniel Latei amesema leo akizungumza na sisi tumezungumza nao kwamba hajaona wewe unachomtisha. Yaani kwake anaona fikiri ni bondia wa kawaida ila unapewa hype kubwa tu.
Sawa.
Yeye anaamini wewe ni wa kawaida.
Sawa.
Cha mwisho Champezi, jana rafiki yako alikuwa Uganda, Terence kutoka Marekani, miongoni mwa mabondia wakubwa sana. Kuna chochote ambacho amekuambia kwa pambano hili siku ya kesho Jumamosi?
Terence Crawford hapana, sijazungumza naye, lakini tu kitu ambacho pia naomba ujue, Crawford nilikuwa nampenda na ilikuwa ni shauku yangu nipate nafasi ya kuona training yake na imfanya kwa nini amekuwa bora kidunia, lakini sitaki nimgande kwamba kwa sababu ndo role model wangu, akienda Zanzibar naye wapi naye, hapana. Yule ni mtu ana privacy zake na maisha yake.
Mwakinyo, kiingilio mashabiki, pambano lako, hebu zungumza nao sasa.
Mashabiki waje, ili pambano lipo. Mimi nimeshatua ndani ya Dar es Salaam, jiji la hasadi, jiji la chuki, jiji la mambo yote, lakini tuko tayari, tumejiandaa vya kutosha na tuko tayari kumfesi jamaa Jumamosi. Kwa hivyo waje kwa wingi kuwekeza nguvu zao na support ya kutosha.
Tarehe 16, tarehe 16 tarehe 16 kwako ni yabaki kwa kiwango gani tarehe 16?
Yes.
Kwa tarehe 16 mambo mengi.
Sitaki kumaliza maneno. Jamaa amejiandaa vizuri na mpaka WBO akimchagua mtu maana yake amequalify. Kwa hiyo
Mwakinyo, kwa nini jiji la Hasad? Kwa sababu tunajua Bandari Salama Dar es Salaam, na kwa nini jiji la Hasad?
sasa kama Dar es Salaam, Dar es Salaam vitu vyako safirishwa bure.
Naam, Hassan Mwakinyo sasa akiwa anaingia kwenye usafiri ambao umeandaliwa hapa kwa ajili ya kwenda kuja kujiandaa kuhakikisha kwamba siku ya Jumamosi anakwenda kufanya vizuri katika pambano lake ambalo Watanzania wanalisubiri kuliona kwa hamu kweli kweli dhidi ya bondia kutoka Ghana ambaye anaitwa Daniel Lartey.
Na Hassan Mwakinyo ndo anaingia kwenye
Kila mmoja anasubiri kuona Champezi atafanya nini. Mara mwisho kupanda ulingoni aliweza kushinda kwa TKO. Miongoni mwa vitu ambavyo tunataka kuona, je, itajirudia? Na yeye mwenyewe ameweza kuzungumza kwamba kitu ambacho kitakuja kutokea watu wasubiri, akiweza kumpiga Patrick Allotey.
leo utatoboka macho. Tunakwenda kuzungumza na Amoma sasa. Haya. Mbona Amoma, tunaelekea tarehe 16 sasa, Watanzania wamesha kumuona Mwakinyo akiwasili Dar es Salaam. Nini ambacho unaweza kusema kuelekea tarehe 16 na nini kinafuata kwa kesho kabla ya tukio?
Habari za saa hizi, kwanza niwashukuru kwa kuja. Watanzania mmeitika nini mnachokiona naenda kukifanya Mwakinyo, lakini pia niwapongeze kwa kupoteza muda wenu kuwa hapa. Mimi naitwa Amoma au Amos Martin Nkondo, lakini jina langu la ugali ndo naitwa Amoma. Niwashukuru watu wote, waandaaji wote, nikiwemo mimi mwenyewe kama ndio kiongozi wa haya maandalizi. Kama mlivyoona mechi imekamilika 92%, tumebakisha 8 tu tumalize shughuli, ambapo kesho tutakwenda katika sherehe ya kupima uzito, lakini kesho kutwa tutahitimisha tukio. Maandalizi ni mazuri, hakuna sehemu iliyotoboka, kila jambo liko vizuri. Karibuni sana. Tunawaambia tu Watanzania wajue kwamba Hassan Mwakinyo yupo na Hassan Mwakinyo hajawahi kuandaliwa fight akashindwa kupanda kwa Amoma. Kwa hiyo watamuona kesho kutwa nini ataenda kukifanya dhidi ya Daniel Lartey.
Promoter, wanasema ililetwa kiazi kwamba ana nusu nyota tu, alafu Hassan Mwakinyo ana ubora wa kila kitu.
Naam.
Unafikiri wanaosema hivyo wana maana gani? Kwamba kuna udhaifu kwa aliyeletwa kupigana na Mwakinyo?
Hapana, hakuna udhaifu kwa sababu yule mara ya kwanza wakati tunampa mkataba wa kusaini kucheza na Hasani alikuwa ana nyota nyingi mno, lakini baadaye alipata fight akaenda kucheza nje ndo akaja akawa ameporomoka kiasi kile, lakini bado haitoi ubora wake, kwa sababu mara nyingi bondia wa kukupandisha au kukuteremsha huwa anategemea ana fight ngapi za kushinda, ngapi za kupoteza, na ana renki gani katika ngumi na yupo muda gani. Kwa hiyo hilo ndo linaomfanya bondia aonekane bora, lakini pia kama mnamzingatia, mkiangalia mechi zake za juu za mwisho zote ameshinda, hakuna mechi ambayo ameipoteza. Kwa hiyo WBO wao ndo wanachagua nominee kwamba nani anaenda kucheza na mtu fulani kwa sifa gani. Kwa hiyo jamaa pale juu ameshinda, ndio maana amepewa nafasi ya kuja kupigania WBO na Hassan Mwakinyo.
Katika posti zako moja hapo ulikuwa unasema kwamba tunaogopa kumtangaza mpinzani mapema asije akapewa dola akagairi kuja. Hiyo kuna posti inatembea ya maandishi ya kuonekana wewe ndio umezungumza. Kuchelewa kumtangaza mpinzani wa Mwakinyo, mlikuwa mna hofu na figisu ama hujuma ingefanyika?
Yes sir. Hapana, tulikuwa hatuna hofu hiyo kwa sababu watu wanao uwezo kweli wa kufanya hujuma, lakini sio kwa Hassan au kwa Moma. Hujuma kweli zinafanyika na zinatembea sehemu mbalimbali, lakini hakuna kwa Tanzania, yani kiufupi hakuna mtu wa kutuhujumu, ila tu tuliamua kuja na aina ya biashara kia aina nyingine, kwa sababu mara nyingi huwaga tunapenda sisi kubuni vitu tofauti tofauti tulikuwa tunakwenda katika matukio yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, jambo limeenda vizuri, lakini pia tulikuwa tunataka tutengeneze surprise katika fight ya safari hii. Kama mlivyoona, tumemtangaza mpinzani mara ya mwisho, tumekuwa sawa na nchi nyingine au mataifa yaliyoendelea ambao huwa yanatangaza mpinzani au yanatangaza main card tu, lakini wana fight nyingi, unakuta 10 na au 8 au 9 au 10, lakini wanatangaza fight moja tu ile main. Kwa hiyo hakuna jambo lililoharibika, tumefanya surprise, ni aina ya biashara ambayo tumeibuni katika pambano hili.
Kuna ugumu wa kuandaa mapambano ya Hassan Mwakinyo, maki inasemwa kuandaa pambano moja la Hassan Mwakinyo Tanzania ni kama umeandaa mapambano mawili matatu. Wewe ni promoter unaandaa pambano hili, kuna ukweli wa haya maneno au ni maneno yanayozungumzwa na watu mtandaoni?
Sijui kwa mapromota wenzangu, lakini kwangu mimi naona hakuna ugumu.
Mwakinyo ni bondia namna gani kwenye biashara?
Ni mbondia mzuri, anavutia, anapendwa, ninaweza nikasema ndio Tanzania wani, Tanzania nzima.
Mabondia wengine kama watatu wanne, maana
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuandaa boxing event kubwa kama hii sio kitu kidogo. Changamoto inayokuja ni kwamba watu wakisikia kuna milioni 100 Azam wanatoa kwa ajili ya kupromoti mapambano, kuna mtu anadhani kwenye milioni 100 akiandaa pambano langu kutabaki kama 40 60 ya kwake.
Ya kwake.
Kwa anavyojisainisha mkataba, anajiaminisha ile pambano anaweza kulifanya. Baadaye anavyokuja kwenye kufuatilia wapinzani tunaopigana nao, inakuwa uchagui mwenyewe mpaka WBO wapitishe. Kwa WBO anaweza kupitisha mpinzani anataka dola 27,000. Umeona? Dola 27,000 unakuta ni labda milioni angapi kocha? 60.
Inafika 60 70.
Sawa.
Ukianga
60 kwenye milioni 100 imebaki hela ndogo. Hujanilipa mimi, hujalipa ukumbi, ndio unamsha siku Mwakinyo anadharau, sio nini nini. Pambano limeharibika, anaingia mitini, ananichafua. Sijui umeelewa? Lakini promoter huyu ni kocha wa mabondia ambaye anajua mipango ya kuandaa event kubwa zinakuwaje. Kwa hiyo tunachukua muda mrefu, lakini tunafanya kitu ambacho kinakuwa hai. Umeelewa?
na kila mtu anafurahi ukimaliza.
Usisikie kesho tu kwamba Azam anatoa milioni 100, wewe unakuja pap unafunga promotion yako na wewe unataka uwe na mabondia, si uweke ngumi, baadaye ndio nduki.
Unakimbia.
Zishatokea sana. Alafu baadaye mnatugeuzia story kuonekana sisi watata waharibifu nini.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.